Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu Islam, ikiwa leo tunakumbushana tena tukiwa ndani ya siku ya Jumanne ambayo ilikuwa siku imezoeleka na kulipata darsa la alamul jinni wa shaitan, tukikumbushana na kuambizana juu ya ulimwengu wa majini na shaitan, ili Muislamu awe katika ufahamu ya mambo hayo ili aweze kuilinda imani yake. Imani ya Muislamu yazidu wa yankusu, inaongezeka na wakati mwingine inapungua. Yazidu bitaa, imani inapanda na kuongezeka kwa kumcha Allah na kumtii Allah tabaraka wa taala. Wa yankusu bilmaasiya, na vile vile inapungua imani kwa kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ikiwa imani inaongezeka na hatimaye inapungua, inakuwa ni wajibu kwetu kukumbushana yale masaibu ambayo yanapatikaniwa katika ulimwengu wa majini na sheitani, ili tuweze kuzihifadhi imani zetu, ili tuweze kuzichunga imani zetu, kwa sababu hatuwezi kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala mpaka tuwe na akida iliyokuwa safi na imani iliyokuwa safi. Na wanachuoni wanasema al-aqidatu, hii imani iliyokuwa safi, hiya tasawwuru al-islami al-kulli al-yaqini, ni mtazamo wa Kiislamu wa kiakili anillahi al-khaliq, juu ya Mwenyezi Mungu muumba. Fala aqidatu sahiha, ama imani iliyokuwa salama, hiya al-asasu alladhi yaqumu alayhi ad-din, ndiyo msingi ambao unasimamisha dini. Imani iliyokuwa salama ambayo haijaguswa na matatizo ya shirki, haijaguswa na pepesi za shetani, ikawa ni yenye kuingia mavumbi. Imani hii ni ndiyo ambayo kwamba yaqumu alaihi din, ndiyo inayosimamisha dini. Watasihu ma'ahu al-a'mal, na matendo sasa ndipo anakubalika mbele ya Allah itakapokuwa imani zetu zimekuwa vizuri. Kwa nini tuzungumzie ulimwengu wa majini na shetani? Kwa sababu hapo ndipo ambapo imani zetu sisi zinaoza. Kwa sababu tukishaenda hospitalini tukafanyiwa check up mbalimbali, zote zikafanywa na zinofu zikakatwa kwenye miili yetu, zikaenda kufanyiwa check up vile vile, alafu anakuja daktari ulimtegemea anakuambia hatuonani kitu, hatuoni kitu, na wewe unalia kwa maumivu ya magonjwa. Step 2 tunaangalia wapi tena? Baada ya kwamba hospitali umeenda kila aina ya hospitali na ukafanyiwa kila aina ya vipimo, lakini nafikia pahali daktari anakuambia jambo hili bwana, sisi liko nje ya uwezo wetu. Wewe kama Muislamu uliyebeba la ilaha illa Allah, ambaye unatakiwa kuichunga la ilaha illa Allah, ukutane na Allah tabaraka wa taala ikiwa salama, je, utafanya nini? Ndio sababu tukaweka klasi hii ya alamul jini wa shaitani, ulimwengu wa majini na shaitani, ili Muislamu aufahamu vizuri na ajue kwamba baada ya vipimo kupiga nje kuona kwamba haviona kitu na mtu anaugua, afahamu kwamba kuna ulimwengu wa pili ambao ni ulimwengu wa majini, nao unafanya kazi biidhnillahi taala, unafanya kazi kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu An-Nahl anatuambia wala tashtaru biahdi llahi thamanan qalila.
Innama inda Allahi huwa khairun lakum in kuntum ta'lamun. Hii aya Mwenyezi Mungu anasema wala tashtaru biahdi llah, wala msiuze ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ambayo sisi tunaonywa tusiharibu na kuiuza na kuivunja ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwamba hii la ilaha illa Allah msivunje bure bure tu kwa thamani ndogo ya dunia. Innama inda Allah, hakika vile vilivyoko mbele ya Allah ambavyo Allah ameviahidi waumini, huwa khairun lakum, ni bora kwenu nyinyi. Kwa hiyo hata kama umeugua kiasi gani, usifikie pahali sasa ukauvua Uislamu, na ukaivunja akida yako na imani yako safi kwa sababu ya majanga ambayo kwamba amekuzunguka na ameshindikana kutatuka katika njia za hospitali. Allah anatoa onyo ya kwamba kabisa usijaribu kuivunja imani yako. Innama inda Allahi khairun lakum, kwa sababu yale yaliyoko mbele kwa Mwenyezi Mungu ni bora kwenu. Mwenyezi Mungu anasema yale yaliyoko mbele ya Allah ni bora kwenu, in kuntum ta'lamun, lakini mkiwa mnajua, ikiwa mnafahamu. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba vilivyoko mbele ya Allah kwamba ni bora kwetu, tutavichunga vipi ili tuvikute? Ni lazima tuzichunge imani zetu, na kuzichunga imani ni lazima tuufahamu ulimwengu wa majini, ni lazima tuifahamu shirki, ni lazima tufahamu yale ambayo yanaharibu hizo imani ili tuyaepuke. Kisha Allah akaendelea kwenye sura hii akasema, man amila salihan min dhakarin au untha, yule atakayetenda majambo mema katika wanaume wa Kiislamu na wanawake wao, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa amebeba sifa ya imani, ile imani iko sawa, ile akida iko safi. Kwa hiyo unaweza ukasali, ukafunga, ukasoma Qur'ani, ukatoa sadaka, lakini kinachozingatiwa wa huwa mu'minun, awe mtu ana imani, haijaharibika imani. Kwa kusudio la kuzungumzia ulimwengu wa majini, leo tunasali sisi, lakini baadhi yetu hawapata mikono imejaa nini? Kuna pete humu kwenye mikono. Kuna wale wanazivaa zile pete kwa sababu mwenyewe amependa, ni urembo wake kama pete. Ananunua mtu pete mia zake tatu, pete mia zake mbili, pete 1,000 anavaa kwa ajili kwa mwenyewe kaipenda ile pete, au ni pete ya dhahabu kainunua kwa ajili ya mke wake. Hizi ni jaiz. Lakini zile pete za chapa cha msikiti, zile pete watu wanazodao kwenye mitandao kwamba pete hii ni pete ya mvuto, zile ni hatari, na zipo, tunasikia, tunaona, mtu anakuambia ana pete ya mvuto kuna pete ya bahati, kuna pete za subiani, kuna pete za rohani, kuna pete za kama hizo. Sasa unaweza ukasali na ukafunga na ukafanya na ibada zinginezo, lakini sharti la imani likawa limevunjika. Mwenyezi Mungu asema wa huwa mu'minun, na akawa awe mtu ana imani sahihi, ana akida safi. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, huyu tutampa maisha mazuri. Maisha mazuri ni maisha ambayo mtu amekaa katika dunia yake hana depression wala pressure wala hana mawazo mengine, bali yeye karidhika kwa ile kadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, karidhika kwa ile hali ambayo Allah amemweka. Kwa maisha mazuri labda unaweza fikiria ni kupata nyumba, ni kujenga, ni kuwa na gari, ni kuwa na bibi na inategemea. Maisha mazuri ni yale ambayo wewe umeshatosheka nayo Mwenyezi Mungu alikupa. Bwana mmoja alipita kwa ahadu minas salaf, Alipita kwa bwana mmoja katika wema waliotangulia, akampata anasema alhamdulillah, alhamdulillah, anamshukuru Allah. Akamuuliza, jambo gani linakufanya wewe ushukuru? Kitu gani kinakufanya mpaka sasa unakariri alhamdulillah, wakati wewe abras wa aqra wa a'ma, wakati wewe mwenyewe una ugonjwa wa kuharibika ngozi, na vile vile uko akra, uko kipara, yani nywele hazioti kichwani, hazimei, na ukipofu, una yote haya, ngozi yako imeharibika, ni kipofu, na kwenye kichwa ni kipara, sio cha kunyoa, ni kipara cha ugonjwa ndicho kipo juu ya kichwa. Sasa neema ipi iliyokufanya wewe unashukuru tu? Akamwambia, kile kinachofanya mimi nilishukuru, inna Allaha wahaba liya lisanan dhakira, Mwenyezi Mungu amenipa mimi ulimi unaomtaja yeye. Huu ulimi mliokuwa nao mimi kazi yake ni kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kwa neema hii hakuna budi kusema alhamdulillah. Kwa sababu gani? Kuna mtu anao ulimi, anazo nywele nzuri, anayo ngozi nzuri, viungo vyake viko salama, lakini kapewa ulimi mgumu, haukumbuki hata kusema alhamdulillah. Kisha kamwambia wa badanan ala albalai sabira, kisha Mwenyezi Mungu mimi kanipa kimwili, kanipa kiwiliwili ambacho juu ya misukosuko kina subira. Hayo yote nayaona hayo, lakini mwili wangu unahimili hiyo mitihani. Sijawahi kulia kwamba Allah hapa amenifanyia ubaya, bali kiwiliwili changu kinayo subra. Hiyo ni neema ya pili. Kwa hiyo maisha mazuri sio mpaka tuwe na manyumba na magari. Maisha mazuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe ulimi wenye kumtaja yeye na akupe kiwiliwili ambacho kwamba kina subra juu ya masaibu na mitihani. Hiyo ni maisha mazuri sana. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Baada ya Mwenyezi Mungu kuitengeneza maisha katika dunia yetu, Allah anasema tutawalipa, wala najziyannahum, na kisha tutawalipa wao ajrahum, malipo yao, biahsani ma kanu ya'malun, kwa yale mazuri ambayo kwamba duniani walikuwa wakiyatenda. Watukufu wa Islam, aya hizi ambazo kwamba nimetangulia kuzisoma, tunajaribu kukumbusha kwanza kabla tuingie kwenye ulimwengu wa majini na sheitani, ya kwamba tunaozungumzia ulimwengu huu na tumeweka azma kuyazungumzia masala haya kwa sababu hapo ndipo ambapo imani za Waislamu zinaharibika. Si tunasali, lakini je, si tunawaona jamaa zetu wamevaa mapete za majini? Si wanasali, lakini je, si wanazo mashuka za majini? Si wanasali, lakini kikiumana si wanaaguliwa? Hiyo iko wazi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni sisi kufundishana na kukumbushana masaili haya ili Muislamu awe juu ya ufahamu, aelewe ya kwamba hii dunia, anasema Al-Allama Saleh Ibn Uthaymeen, innahu ma mata al-yawm sayamutu ghadan, yule ambaye kwamba hajakufa leo basi atakufa kesho. Kama leo umeishi, unatazama, unapumua, fahamu kwamba kesho utakufa, na yule ambaye kwamba hatakufa kesho atakufa kesho kutwa. Kwa hivyo ile mitihani inapotufika, tunatakiwa sisi tuzilinde imani alizoturuzuku Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hii imani ni neema na ni miongoni mwa zile neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maudhu ambayo kwamba tunaenda kuigusia katika ulimwengu huu wa shayatin ni maudhui ambayo kwamba tuliigusia mwanzo mwanzo kabisa tukizungumzia aljinnu al-ashiq, Tukimzungumzia jini wa mapenzi, hii ni maudhui ya mwisho kabisa niligusia, kisha nikatoweka. Imamu wangu ananiambia sasa hivi nimekanyaga namba 4. Sasa ile namba 4 speed imekuwa kali, nashindwa kufika. Yeye anaelewa namba 4 ni nini. Kwa hiyo inshallah yule ambaye kwamba ana uoni mzuri atajua ustadhi kakanyaga namba 4 gani. Na ukiikanyaga utakuwa busy kweli kweli. Kwa hiyo leo Allah akaafikia turudi tena. Tunachozungumzia leo asbabu iqtiranihi bil insan, sababu za jini huyu wa mapenzi kushikamana na mwanadamu, sababu zake. Kwa nini anaganda kwetu? Kwa nini akishamsibu mtu hataki kutoka? Anasema mwanachuoni huyu Usama Muhammad al-Awwad katika kitabu chake Al-Manhaj al-Qur'ani ya kwamba waqad yatalabbas al-jinni bil-insan, huyu jini anaweza kujieka kwa mwanadamu ama kumvaa mtu li ahadi al-asbab, kwa moja kati ya sababu as-sabiqa zilizotangulia tukazitaja nyuma, fi asbabi iqtirani shayatin bil insan, katika sababu ambazo sheitani anamvaa nazo mtu. Walakin baada dukhulihi albadan, baada akishaingia katika mwili wa mtu huyu, yajabu bihi fayashiqu sahibuhu, anakuwa sasa anashangazwa na kile kiwiliwili alichokiingia, anapendezeshwa na ule mwili aliouingia, anamtazama yule mtu anamwona huyu ni handsome, anamtazama yule mwanamke anamwona huyu yuko beauty, anaona sasa mimi naenda wapi tena? Hata kama jini huyu kaingia kwa njia ya kutumwa ama aliingia kwa sababu nyingine yoyote, lakini baadaye anashangazwa, anampenda yule mtu. Na sababu kubwa ya kumpenda yule mtu ni kwamba majini wao wanakula vyakula vichafu, wanaishi mazingira machafu, wanakaa katika sehemu ambazo kwamba ni chafu. Kwa hiyo akishaingia ndani ya mwili wa mwanadamu sasa analala kwenye kitanda kizuri cha 6 kwa 6 kwa sababu yuko ndani yako. Anasema Mtume, inna shaitana yajri min bani adama majra ya dami, hakika shaitani anatembea katika mwili wa mwanadamu katika mapito yake ya damu. Ile damu inavorani kwenye mishipa yako, naye anatembea humo. Kwa hiyo unakaa naye, unakula naye, unavaa naye, unalala naye, endapo utaishi katika nje ya mazingira ya Uislamu. Akishakuwa amekuvaa, anaona mimi sasa nanywa maji safi, kumbe pia huku kuna kitu inaitwa juice. Kuna juice ya avocado tamu sana hii. Sasa mimi mbona nikakae tena kwenye sewage? Mbona tena niende kwenye dustbin wakati kuna dining table tunakula huku tunaangalia TV? Bwana mmoja anasimulia, na ustadhi, mimi bwana nikiwasha TV nyumbani kwangu inazimwa, nikiizima inawashwa. Akiwasha yeye mwenyewe ile TV inazimwa, na akisema naizima kalale inawashwa. Miongoni mwa kisas ambazo kwamba tumeziona kwa macho yetu, tumeingia nyumba moja ambayo ilikuwa imevamiwa na viumbe hawa. Simu hii imewekwa juu ya kiti, imewashwa Qur'an, kwa sababu hakupakaliki wasashindane Qur'an, utapakaliki tena pasharibika. Unaipata hii simu inafunguliwa mfuniko wake, unatazama kwa stuli kama hivyo. Ikishafunguliwa ile memory inatolewa, inawekwa kando na battery inawekwa kando. Kwa macho yako unaona anayefanya hivi umuone. Hii ni miongoni mwa vituko vya kwanza kuviona kwa macho yako. Kwa hiyo tunapozungumzia masail ya mashaitani ni masail waqi', ni majambo ambayo kwamba yapo. Jini huyu anamuingia mtu na anapendezeshwa na anapenda kuishi mazingira yale, kwa sababu wanadamu, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba sisi walaqad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahr, tumemkirimu na kumtukuza mwanadamu, tukamweka tukambeba kwenye maisha ya nchi kavu na maisha baharini.
Maisha mazuri kabisa. Sisi hatulali tunapokidhi haja zetu kama vile wanyama. Wanyama wanakula, wanakidhi haja hapo hapo, wanalala hapo hapo. Mvua zinaonyeshea hapo hapo kwenye zizi lao. Na tukawajengea nyumba na ukaiweka na ukuta vizuri, wataisugua mpaka atoe kichwa nje, achungulie nje. Kama sisi tukishaona mwanya zile nyota kule usiku hatupate usingizi, wao watakazione ndio walale. Kama sisi nyumba ikiwa inatona matone tu pale karibu na kitanda tunakosa usingizi, wao wananyeshewa na mvua hasa na wamelala. Kwa jini anapomvaa mwanadamu anabaki kwa sababu ya maisha bora aliyompa Allah tabaraka taala mwanadamu huyu. Analala pale pazuri, anakaa pale pazuri, anapika chakula kizuri, anakula chakula kisafi, ambapo jini chakula hiki hali ila kupitia mdomo mwanadamu aingie. Unapokosa kusema bismillah, wanaambizana adraktum mabitha wala asha, tushapata hapa pale pa kulala na sehemu ya chakula. Kwa hiyo mnakula chakula pamoja nao. Ndio inatakiwa katika sunna watu wakisema bismillah itoke sauti, wengine waliosahau wakumbuke wakati wa chakula. Lakini wakati wa chakula tumekaa kimya, wakati wa swala tunazima itoke sauti. Kama itolewe bana, hakuna bismillah pale msikitini. Kwa hiyo inakuja time ya chakula, bismillah kwa sauti ndogo ambayo itasikika kwa wale walio kwenye plate nini ya chakula, nao wakumbuke. Kwenye swala Ibn Abbas anasema hajawahi kumsikia Mtume wala kumsikia Abubakar Siddiq wala kumsikia Umar bin Khattab kuisema bismillah kwa sauti wakati wa swala. Huyu ni sahaba Ibn Abbas radhiallahu anhu, hakumsikia Mtume wala hakumsikia sahaba Abubakar wala hakumsikia nani Umar bin Khattab akitamka hii kwa sauti. Sio kwamba haipo, ipo, lakini hakuwasikia wakitamka kwa nini kwa sauti wakati wa nini wa swala. Allah musta'an. Kwa utukufu wa Islam, sababu ya kwanza ya jini kuganda kwenye miili yetu ni mfumo wa maisha aliyotupa Allah tabaraka wa taala, na yeye anapata furaha kama hizo, anaona hapa nimefika. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili, idha dhalla fil badani muddatan tawila, jini atakapomwingia mtu alafu akabaki muda mrefu, ukaishi na yeye miaka, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu uko naye. Hii ni sababu ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo anatakiwa jini akishamsibu mtu apatilizwe, atoke, asizoee ule ule. Leo anakuja mtu ustadhi, fanyie tu atulie. Sio kwamba atibiwe awe sawa au jini amtoke, atulie. Kwa hiyo kila akiangushwa atulizwe, kila akiangushwa atulizwe, kila akiangushwa atulizwe, mwisho jini anazoea, anaona hapa kuna tatizo, nitatulizwa tu kidogo, kisha taendelea maisha yetu. Wa bighairi muqawamatun bisababi adami salati wa dhikr, na anabaki muda mrefu jini huyu kwa sababu ya mtu kutoganda kwenye sala na kumtaja Allah tabaraka wa taala. Lakini Muislamu akishikilia swala vizuri na akishikilia utaji wa Allah tabaraka wa taala vizuri, mashaitani hawakai ndani ya miili hiyo abadan, ila yule anaitwa qarini, na qarini pia hayupo ndani yako, ni jirani yako. Kwa mashaitani wa kijini, dawa yao ya kwanza ni kusimamisha swala, swala ya kisawasawa. Kwa hiyo ikiwa sisi tunao mashaitani katika miili yetu na tunasali, tujiulize, je, twaswali nini? Zile swala huwa ni zipi ambazo kwamba zinawatoa majini waende zao na tubaki miili yetu iko salama? Na zile adhkar ambazo kwamba zinatajwa ni adhkari gani ambazo sisi tunazisema na mashaitani hawaondoki? Ni adhkari zipi ambazo kwamba leo tunazisoma majumbani mwetu, tunazisoma tunapokuwa kwenye biashara zetu, Na harakati zetu za kila leo, lakini ikawa mashaitani ndio wametuganda. Ni zipi hizi? Kinachotakiwa ni yale maneno ya sahaba Ali bin Abi Talib aliyomwambia bwana mmoja mbedui ya kwamba nenda ukalete istighfari ikiwa uchumi uko mgumu. Akaenda akafanya, kisha aliporudi akamwambia, waqad istaghfartu Allah kathiran, mimi nishafanya istighfari nyingi kwa Mwenyezi Mungu, lakini hali iliyokuwa nayo bado inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo istighfari kama inafanya uwepesi wa maisha, kwa mimi bado anakuwa magumu. Ali akamwambia daqiqi au daqiqu, nenda kafanye hiyo istighfar ya dini, istighfar ya moyoni, sio ya mdomoni tu. Istighfar inatoka ndani ya moyo sawa sawa. Kwa hivyo kama ni kusali iwe ni sala ya kweli kweli, kama ni adhkar iwe ni adhkari za kisawasawa zinazotoka ndani ya moyo. Hizi ndizo ambazo zinawafurusha mashetani, hizo ndizo ambazo mashetani hawana usemi hapo. Kwa hiyo inapokosekana sala na adhkar, fayuwafiqu hawahu sahibu ljismi, ikawa sasa matamanio za huyo jini zimeendana na yule mtu, matamanio yake na yule mwanadamu maisha yake yanakwenda sawa sawa na ujini, naye anabakia pale maisha yake yote. Anasema Allah ndani ya Qur'an, innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, hakika watu wa israfu katika madhambi na wakosefu hao ni ndugu za mashetani. Kwa hiyo ikiwa ushetani kashakuwa ndugu yako ama ndugu yangu, ataenda wapi? Ataenda wapi? Wakana shaitanu lirabbihi kafura, na hakika shetani kwa Allah mola wake kashakufuru huyu. Leo huyu kamkufuru Allah, na wewe unasema na rohani wangu, na huyu rohani wako ni katika mashetani. Unasema huyu subiani ni wa muda mrefu, ama hawa ni wa ukoo. Sasa tunajua vipi wakati Mwenyezi Mungu atuambia wale wanaomwasi Allah sana ndugu zao ni mashetani? Kwa hiyo anapodai tu kwamba jini wangu ni mzuri, yeye huwa ameruka mipaka Allah tabaraka wa taala. Mtu anaposema kwamba majini anaweza kuwatumia, huyu ameruka mipaka Allah tabaraka wa taala, ya kwamba hii pete yangu ni ya mvuto, na hata majini pia unaweza kuwatumia. Hizi ni aqwali za washirikina. Waumini wa kweli hawafai kuwatumia majini, hawafai. Leo haya ni mambo yako kwamba jini unaweza mtumia kwa mambo yako ya faida, kama vile unavyotumia punda kubeba mizigo. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusudio kwamba majini ni kumwabudu Allah Tabaraka wa Ta'ala, ni kumwabudu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wala sio kusaidiana katika majambo, sio kusaidiana katika majambo kwamba labda jini aje sasa iwe tabibu hatibu afanye ruqya mpaka yeye pia apagawe. Sasa yeye mwenyewe ana jini alafu atoe jini, inakuwa vipi? Yeye mwenyewe mpaka apandishe kwanza, aliye hivi ajipige kichwa, alafu ndo sasa aanze kutibu mgonjwa wake. Hii ni hatari. Wapo watu kama hao tunaita ni walimu, sio walimu hao. Hakuna sahaba aliyepagawa majini ndio akafanya ruqya, hakuna. Njia ya pili ama ya tatu, sababu ya jini kubaki kwenye mwili muda mrefu, asihr, ni njia ya uchawi, kwamba jini huyu katumwa. Qad yadkhulu jinnu albadan an tariqi sihr, jini anaweza kuingia katika kiwiliwili cha mtu katika njia ya uchawi. Sunia li sahibu aljasadi au sahibatu aljasad, uchawi ambao umefanyiwa bwana huyo au mama huyo, jini akaingia kwa sihiri hiyo. Walakin aljinna ya'jabu bilbadan, baada ya kwamba ameshatumwa kwa lengo fulani, akifika pale anapendezeshwa na mambo fulani. Kwa Kwa hiyo ile kadhia ya sihri anaitekeleza, lakini pia lengo lake la mapenzi linaendelea. Fayasbahu mutamassikan bihi wa dhalika liamrain, alawwal as-sihr wa thani al-ishq. Akabakia jini huyu kwenye mwili wa mtu huyu maisha yake marefu, kwa sababu ya kwanza anatimiza ahadi ya uchawi aliyotumiwa nayo na ahadi alizopewa na wachawi wake. Njia ya pili, anabakia pale kwa sababu ya mapenzi aliyopenda. Wasema dawa ya kwanza ni qiyamu bisalawati khams, Muislamu asimamishe sala tano. Tiba ya pili dhikrullahi taala, ruqya ni nukta ya nne huko ya tatu. Mpaka Muislamu achukue maamuzi hata sasa nikatibiwe, nikafanye ruqya, nikafanyiwe visomo, kwanza yeye mwenyewe asimamishe swala kwanza, asimamishe swala. Kama alikuwa anaswali ovyo ovyo, ashike swala kweli kweli. Tatu, adumu katika utaji wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hizo ndizo ambazo kwamba zinawafukuza majini. Mwenyezi Mungu asema, kumwambia Mtume, wa idha dhakarta rabbaka fil qur'ani wahda wallaw ala adbarihim nufura. Na Muhammad, pindi unapomtaja Allah kwenye Qur'ani mara moja tu, ukisoma Qur'ani mara moja tu, au ukaleta adhkari mara moja tu, mashaitani wote ukupaga mgongo wakakimbia. Sasa Mtume anapo mara moja, sisi mtu anakuuliza ustadhi, utamweza huyu mnyama? Ili swali wala linaniudhi mno. Mimi kawaida simwezi. Hiyo ni kauli wadhihi kwamba hakuna ustadhi yeyote ama tabibu yeyote anayewaweza majini, na kama yupo anasema kwamba yeye anaweza, huyu ni mwongo. Mwenyezi Mungu anasema wa imma yanzaghannaka mina shaitani nazghun fasta'idh billah, na ikiwa shaitani atakuzuga mara moja tu akufuate kwa utukufu wake, taka msaada kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala, taka ulinzi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tabibu asipige kifua akasema mimi na uwezo, hawezi, kwa sababu shaitani hashindwi na mtu, yeye ngao yake ni Allah peke yake, hapo peke yake ndio anashindwa. Kwa anatakiwa tabibu pia yeye aegemeze imani yake nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atake msaada wa Mwenyezi Mungu juu ya adui huyu. Lakini mtu akwambia hiyo hiyo mara moja tu, hiyo mara moja kabisa, haina wasiwasi. Uongo. Hakuna haja kujisifia katika masala hayo, ni kutawakali kwa Allah tabaraka wa taala, kutawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh, ni hii simu, kuna simu kwenye paka. Kila mmoja anatakiwa kumtegemea Allah tabaraka wa taala katika masaili ya shaitani, atake msaada kwa Allah tabaraka wa taala, ndipo aweze kuwashinda viumbe hao majusi. Kwa tukufu Islam, sababu ya shaitani wa kijini kubakia ndani ya mwili kwa muda mrefu ni kwa njia ya uchawi. Sababu ya pili ni kwamba jini yule adai kwamba mtu yule amempenda. Akishafanya hivyo, basi inatakiwa mtu asimamishe swala na utaji wa Allah tabaraka wa taala, ndiposa baadaye ndio aangalizie masala ya kutafuta ruqya ya kisheria. Nikimalizia kwa nukta leo, mwanachuoni Saleh Uthaymeen anasema nyumba ambayo haisimamishi sala ndani yake wala haisomi Qur'ani ndani yake, la yahtaju ila ruqya, nyumba hii haihitaji visomo vya ruqya, haihitaji, bal yahtaju at-taubata wal istighfar, bali inatakiwa watu wa nyumba hii watake msamaha kwa Allah na istighfar. Ikiwa watu hawaswali ndani ya nyumba yao kunasikizwa mziki, hawa wasitafute ruqya kwanza, kwamba eti nyumba hailaliki, watu ni wagonjwa, majini yametawala, wanga wanazunguka ndani ya nyumba hiyo, wasikimbilie Qur'ani kwenda kwa visomo. Kwanza warekebishe mfumo wao wa maisha kwanza. Kama alikuwa hawaswali waswali, kama ni watu wa mziki waache mziki ndani ya nyumba hiyo, soma Qur'ani, ndio baadaye sasa wafikirie nukta kutafuta sheikh wa ruqya.
Lakini utapata ustadhi ameshaingia ndio TV inazimwa. Watu wanaangalia vipindi. Alafu TV yazima, ustadhi nyumba hatulali, ikifika usiku tumaka sote hapa. Lakini kwa sikiza nyimbo. Mtamaka sana. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu asema ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Jueni enyi watu, kumtaja Allah ndipo nyoyo zinapata utulivu. Kwa kama nyumba hailaliki, hauna utulivu kwenye moyo wako, nyumba hailaliki. Kama mwili unatembea vitu, hauwezi kupata usingizi, kutulia moyo wako hauwezi. Kwa hiyo dhikrullah ndio inatuliza maisha yetu. Kabla utafute ustadhi, utafute sheikh wa Kauthar ama sehemu nyingine yoyote, kwanza dumisha sala ndani ya nyumba yako. Pili, ondoa mziki wote ndani ya nyumba, isome Qur'ani ndani. Sasa hapo utafute suluhisho baada. Lakini eti ustadhi akishafika ndio TV zazimwa, ndio mziki unazimwa, ama mtu anamwambia binti yake toka nje usizime mziki wako nje, kwa sababu binti ashazoea hawezi acha. Kwa hivyo anabaki toka na simu yake sikize huko nje, ustadhi akasoma. Hizi ni hatari, hiyo ni hatari. Na hayo ndio maisha ambayo kwa sisi tuko nayo ndani ya majumba yetu. Kwa hiyo inatakiwa kwanza, kabla tusikimbilie masaili ya ruqya, masaili sijui ya nini na nini, tunatakiwa tudumishe salawatul khamsi ndani ya misikiti, ndani ya nyumba zetu. Wamama na binti zao waswali majumbani, na wanaume wahakikishe sala zao ni msikitini, isipokuwa swala za sunna ndani ya nyumba. Sala za sunna ndio tuswali nyumbani, lakini faraidhi zote ni wapi? Msikitini. Tukiishi maisha haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa amani na atatupa utulivu na tutaishi maisha yetu ya amani kabisa na nyumba yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila kheri na atupe amani kwa nyumba yetu na atuepushie matatizo ya mashaitani wa kijini na kibinadamu na matatizo ya wanga na wachawi, na atupe afya bora ili tupate kumsujudia yeye Allah tabaraka wa taala. Insha Allah taala, kwa leo tutakomea hapo. Tukija tutaendelea na masaili ambayo yanafungamana na jini huyu wa mapenzi ili tuweze kumfahamu zaidi insha Allah taala. La mwisho kabisa, ikiwa Muislamu atakuwa ni mwenye kuzifuatilia durusi hizi, ima kwa msikitini ama nyumbani kwake ama kwa TV yake, anaweza kusubscribe channel yetu ya Abu Hasanat. Andika tu kwenye channel yako ama YouTube yako Abu Hasanat, itakuja, utapata durusi za misikiti mbalimbali na durusi mbalimbali na kutubu mbalimbali, utapata hapo na utafaidika. Ukisubscribe utapata kila siku update mpya na utafaidika insha Allah taala. Kwa hiyo channel yetu ya Abu Hasanat utapata durusi za hapa Kwale na misikiti mingine mingi ambazo kwamba tumezungumzia vitu mbalimbali na ni faida kwetu hapa duniani na kesho akhera. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.